Hujambo mtazamaji wangu wa Kenya 360 News, natumai umzima kama kigogoo mahali popote ulipo. Na langu jina ni It the one and only Gathimiti. Kwa kweli kitumbua kimezidi na kuzidi kuingia mchanga. Hii ni baada ya William Samoei Ruto kuzuru maeneo ya Kakamega hivi maleo, ambapo Gen Z wamemfukuzisha na kumfanya aibu mbele ya gavana. Wananchi waliokuwa na hamaki na hasira wamemmok, wakamuheko, wakambud mpaka ikamlazimu yeye kupatia gavana microphone, jambo ambalo limepelekea yeye kuwa na aibu nyingi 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 sana. Nataka utazame video hii ambayo nimekuwekea hapa uone jinsi hali imevyokuwa hapa Kakamega. Hivi ndivyo jinsi imevyokuwa hapa Kakamega masaa machache yaliyopita, ambapo sasa imemwacha William Samoei Ruto akiwa na presha chungu nzima, na hii hata haijamaliza siku kadhaa baada ya rais mwenzake ambaye ni Suluhu bado yeye kupigwa na kurushiwa maneno makali penye kwa mtandao, ambapo wananchi wa Tanzania nao wanataka kumtoa Samia Suluhu kwenye kiti chake cha urais. Sasa hata William Samoei Ruto ni kama tu anaelekea mahali ambapo Suluhu anaelekea. Sasa tunaambia Wakenya waweke amani, waweke amani, waache vurugu, kwa sababu hata kama wanamchukia rais wanafaa wakuwe na heshima kidogo, kwa sababu tumeona hapa wamemkosea heshima, wakamrushia mikono wakimwambia Ruto must go, wakimwambia kana kwamba wamechoka na uongozi wake na wanataka pia yeye ajiuzuru jinsi Suluhu alivyojiuzuru. Sasa nakuambia siasa zimeanza kuchacha, mambo yamezidi kuchemka na kuchemka na kuchemka na kuchemuka.
Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mimi nataka niwaulize kwa heshima kubwa, si mnajua Mheshimiwa Raila Odinga ametuacha? Si alikuwa kiongozi wetu katika taifa letu la Kenya? Si mnajua niliketi chini na yeye tukapangana, tukasema hakuna haja ya siasa ya ugomvi na chuki na ukabila. Tukasema tuunganishe taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo tukatengeneza serikali hii ya mapana na marefu, yani broad based, tuhakikishe ya kwamba tunawajumuisha Wakenya wote, tunapanga maendeleo ya Kenya yote kwa pamoja. Na ndio sababu hiyo katika jukwaa hii tuko na Oparanya, tuko na Baraza, tuko na Nabii Nabwera, tuko na Moses Wetangula, tuko na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Mimi niko hapa. Sisi wote sasa ni timu moja. Tunataka tupangane, tukae pamoja, tupange maendeleo yenu, ndio Kakamega isonge mbele na Kenya isonge mbele. Kuna wengine wanatuambia ati tuendelee na siasa ya ugomvi na chuki na ukabila. Mimi nataka niwaeleze jameni, watu wa Kakamega, mnataka tuendelee na ile serikali ati inapangwa na shares? Ati hawa wanaambiwa shares yenu ni kidogo, nyinyi mnaambiwa hamuna shares, nyinyi mnaambiwa ile na ile. Mimi nataka niwaulize, nyinyi mnataka tuendelee na hiyo barabara? Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Kakamega, hiyo siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya kugawanya wananchi, siasa ya ambayo ni ya kisirani, siasa ambayo inatuletea hasara, hatuna nafasi na siasa hiyo. Saa hizi sisi wote kama viongozi tuungane, tushirikiane, tupange mambo ya maendeleo ya hawa wananchi, tujenge barabara, tuunganishe stima, tujenge masoko kama hii, tujenge mahospitali, tubadilishe Kenya. Mwaka wa 2027 hawa wananchi wako na akili, wanajua ni nani wa kufanya kazi, ni nani wa ukabila, wanajua ni nani wa kufanya maendeleo, ni nani ambaye anapanga mambo ya chuki.
Muko na hiyo uwezo ama hamuna uwezo watu wa Kakamega? Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Hata gavana si mnachagua? Na rais mnachagua? Mimi nauliza nyinyi, mnachagua mtu kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Mnachagua mtu kwa sababu ni mtu ya fitina ama mtu ya kazi? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya ama namna gani? Kama wewe kazi yako ni kumangamanga kwa barabara na fitina na chuki na ukabila, si hao wananchi wako watakutembeza vibaya sana ama namna gani? Ndio mimi naambia hao watu wa ukabila na chuki, nyinyi tulizeni boli bwana, mambo bado. Wacheni kwanza tujenge barabara, wacheni kwanza tuunganishe stima, tujenge haya masoko. Tutakutana na nyinyi 2027 na tutawatembeza asubuhi na mapema. Ama mnasemaje watu wa Kakamega? Kakamega hoye! Kakamega hoye! Hebu nione watu wa Kakamega, nione watu wa Kakamega. Kwa hivyo Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Unajua zamani tumekuwa na siasa ya watu kugawanyana. Ndio mimi nikaketi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nikamwambia mzee ya kwamba hakuna haja ya kugawanya nchi. Huyo mzee akawa ni mtu wa heshima sana. Tunaelewana jameni? Huyo mzee Mungu amlaze mahali pema peponi. Si ndio jameni? Ndio nikashirikiana na yeye. Tukasema tuunganishe taifa letu la Kenya. Tuondoe siasa ya mirengo, tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya ubaguzi, tuunganishe Wakenya, tupange miradi ya maendeleo ya Kenya nzima, tupange mabarabara, tuunganishe stima, tuwe na masoko, tuwe na mahospitali katika Kenya mzima. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kakamega kwa heshima, mkubali tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Watu wa Kakamega mnakubali tuungane ama mnasema tuendelee na kutengana? Mnasema tuungane? Kakamega tuungane? Wale wanasema tuungane nione kwa mikono jameni, wale wanasema tuungane. Bwana, sijui kama tunaelewana. Hii siasa ingine kidogo kidogo hii ya uchuki na ukabila, mambo ya migawanyiko na mambo ya kubaguzi, hiyo ndio siasa inarudisha taifa letu la Kenya nyuma. Na ndio mimi nataka niwaambie, unajua vile tulikubaliana tukatengeneza serikali ya broad based. Si mnajua tunasimama leo hapa pamoja. Si hapa kuna Mheshimiwa Oparanya, si hapa kuna Baraza, si hapa kuna Mudavadi, si hapa kuna Mweta, si hapa kuna Elsie, si hapa kuna Ikana. Mimi nawauliza nyinyi, si sisi wote leo tumesimama hapa? Si sisi wote leo tumesimama hapa? Wale wa Azimio, wale wa Kenya Kwanza, sasa wote tumeungana ndani ya broad base. Mimi nawauliza ndugu zangu, mnataka tukae kwa pamoja hivi ndio tupange mambo ya maendeleo ya Kakamega isonge mbele? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, ndio tujenge barabara zenu, tuunganishie nyinyi stima, tujenge stadium, tujenge hospitali, Kakamega isonge mbele. Wale wanasema tuungane, jameni, nione tena kwa mkono. Magonjwa inasumbua wananchi wengi, ni kweli ama si kweli? Mtu anakuja anakuwa mgonjwa sio kwa sababu anapenda. Mtu anakuwa mgonjwa sio kwa sababu ametumana. Mtu anakuwa mgonjwa kwa bahati mbaya, ni kweli ama si kweli? Na katiba ya Kenya inasema serikali lazima iwe na mpango ya matibabu ya wananchi wa Kenya. Na sababu hiyo, nikishirikiana na bunge tumetengeneza sheria ingine mpya nne ya kusimamia mambo ya afya ya Wakenya, kwa sababu ni lazima ya kikatiba kwa serikali kupanga mambo ya matibabu ya Wakenya. Ndio asubuhi ya leo nilikuwa kule Butere, tumeenda kuanzisha hospitali kule, na tumekubaliana na huyu bwana Baraza ya kwamba tutaweka equipment kupitia kwa program ya serikali, tuhakikishe ya kwamba kuna madawa, tuhakikishe ya kwamba kuna wauguzi, ndio tuhakikishe ya kwamba wananchi wa Kakamega wanashughulikiwa kwa mambo yao ya matibabu. Na vile vile Unajua kuna hospitali kubwa ilijengwa hapa Kakamega, ile referral hospital, mnajua hivyo? Ilianzishwa na gavana wetu wa kwanza Mheshimiwa Oparanya. Mimi nimechukua hiyo sasa hospitali. Sawa sawa. Sasa musikie, hiyo hospitali sasa mimi ndio nitajenga, nitamaliza. Tayari mimi nikiwa hapa kwenu jioni, leo jioni mimi naenda kuinspect hiyo hospitali. Nimeleta contractor mpya na nimemwambia huyo contractor ndani ya miezi 10 amalize hiyo hospitali, kwa sababu vile vile ikikamilika mimi nitaweka equipment ya karibu milioni 500, kwa sababu mimi najua watu wa Kakamega wanahangaika, wanakuja kule Moi Referral Eldoret. Ni kweli ama si kweli? Mnahangaika saa zingine mnaenda Kisumu, ni kweli ama si kweli? Na wale wako na pesa wanaweza kwenda mpaka Nairobi, ni kweli ama si kweli? So nimesema hivi, hiyo referral hospital kubwa iko hapa Kakamega, nimeweka pesa ya serikali bilioni 1 ikamilike in the next 10 months, niweke equipment ya milioni 500. Nyinyi badala ya kwenda Eldoret kutafuta matibabu, sasa matibabu yenu yote yataishia hapa Kakamega, kwa sababu tutakuwa na hospitali na equipment ambayo inatoshana na watu wa Kakamega. Toa shilingi 1.8 bilioni ya kutengeneza barabara kilomita 25 ya watu wa Shinyalu. Shinyalu hoye! Shinyalu hoye! Na sio hii barabara peke yake. Nyinyi mnajua hapa Kakamega ilibaki nyuma kidogo kwa mambo ya barabara. Si mnajua hivyo? Si mnajua Kakamega ilibaki nyuma? Sasa nimesema hivi, Kakamega lazima tufanye affirmative action kwa sababu walibaki nyuma kidogo. Ndio nimesema katika budget ya mwaka huu tumeweka pesa ya kutengeneza barabara kilomita 230 ya Kakamega County. Mnanielewa jameni? Ili kuleta Kakamega ifikie kaunti zile zingine. Ndio sababu hiyo leo asubuhi nimeanzisha barabara ile ya kutoka Malava kwenda mpaka Navakholo. Nimeenda huko tena Lugari, tumeanzisha barabara ya kutoka Turbo kwenda Panpaper, kwenda Makutano, ivuke Naitiri, iende mpaka ifike Sikhendu. Nyinyi mnanielewa? Barabara ambayo itaunganisha Kakamega, Bungoma pamoja na Trans Nzoia. Vile vile kuna barabara zingine nyingi ambazo ziko hapa Kakamega, na mimi nataka niwahakikishie hata zile zilikuwa zimekwama, sasa nimesema hizo barabara zote tuzikwamue, kwa sababu uchumi iko imara sasa. Tuhakikishe ya kwamba Kakamega, kwa sababu nyinyi ni watu wa bidii, nyinyi ni watu wafanyibiashara, nyinyi ni wakulima, munatusaidia kuzalisha chakula, tuwatengenezee barabara, mazao yenu ifike sokoni, muzalishe uchumi, muendeshe biashara, ndio Kakamega ibadilike na Kenya ibadilike.